Kwa sababu gani? Wewe kwangu una hasara. Wewe kwangu una faida gani?
Kwa mimi sina faida. Mbona hela yangu umechukua?
Ipi? Ipi sasa?
Mbona hela yangu umeichukua kama sina faida?
Kwanza niseme hivi, hizi senti. Hizi senti toka ngoja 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 toka jana mpaka hii leo, mpaka sura imekuchoka shilingi 60,000.
Kama una uwezo nazo kwa nini usiende kutafuta? Aha.
Samira anafanya vitu gani?
Kumbe ndio ulivyo, eh? Ndio ulivyo, eh?
Yes, Samira anatulisha humu ndani, anatunywesha humu ndani na tunakula humu ndani. Wewe unafanya nini? Samira ana faida bwana.
Sawa. Sasa wewe mwanao mwenye faida. Kuanzia leo ndio kila kitu unafanya naye, sio mimi, sawa?
Na ndivyo maisha yangu ninavyoishi na Samira.
Mshenzi mkubwa. Wewe mwanamke mshenzi sana.
Na mimi wewe mshenzi wewe na ukoo wako.
Mshenzi mwenyewe katafute.
Wewe mshenzi na ukoo wako wote kama kwa baba zako wote mshenzi wewe.
Mshenzi mwenyewe. Kama wewe usiniambie mambo yako haya.
Wewe una lolote?
Kwa mwenyewe dada yako.
Uzuri wa bure kwako zero tu wewe. Una nini wewe? Una nini? Bora hata Samira kila siku anapigisha kitu tunakula tunavaa. Nyoko, una nini wewe?
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye
Unajua jana sikumuelewa Fiji.
Ukumuelewa kwani alifanya nini?
Eti kanipa 10,000. Nimempimia vikombe viwili tu namrudishia chenji yake baki nayo. Shoga yangu hela inakataliwa. Nikaichimbia kwenye kamba.
Haya nyie makahaba wawili nyie. Sikizeni niwaambie, namtaka kahaba mwenzenu humo ndani. Haraka sana namtaka hapa.
Kwa hiyo hiyo ndo salama walokufundisha mama yako mzazi.
We koma wewe, koma. Usinipangie nikusalimie, umenisikia? Namtaka huyo aliyekosalaza kama supu ya nyachungu aje hapa.
Sasa Samira hapa hayupo.
Ah, kumbe hujanijua. Msichana hujanifahamu bado eh? Bado yani hujajua ladha yangu vizuri eh? Sikia nikwambie. Sina muda wa kupoteza kukaa hapa kusema huyo Samira ni msubiriaje. Nakwambia hivi, mpe salamu zangu. Kabla sijafika nyumbani mguu wangu haujatua kwenye kibaraza cha mamake. Tayari ngoko zake ziko ndani. Upo? Ndio nishakwambia hivyo.
Nakwambiaje, ungekuwa mstaarabu kapa ungesalimia. Kama mamako alikufundisha ukienda unatoa shida zako tu usalimii watu, sitamwambia lolote Samira.
Kunya hivyo hivyo. Yaani tena kunya mimavi iliyoshindikana, ila harufu anakuja kulikoga shoga yako. Ananijua.
No, ovyo.
Na atakupa habari zangu, sina wasiwasi.
Kwenda bwana we.
Shikamoo. Marahaba mama siaje.
Safi. Karibu. Asante. Samira nimemkuta?
Eh, yupo amelala ndani huko. Ngoja nimuite Sala muite. Sala! Sala! Njoo.
Yeah.
Mama yako mdogo ushaamka?
Yuko anakunywa chai.
Ah, nenda kamwambia nje kuna mgeni wako.
Mwajuma. Mambo.
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima.
Shikamoo mama.
Ma, umeamkaje leo?
Leo alhamdulillah. Kidogo afadhali kuliko jana.
Sisi tunamshukuru Mungu katika hilo.
Vipi na wewe?
Sisi tunamshukuru Mungu, biashara jana ilikuwa nzuri.
Maana jana jioni nimemwambia Sara aje kukufuata. Nimesubiri mpaka naingia kitandani sijakuona kilichokusibu.
Hawezi kuamini, jana nilikuwa nimechoka hatari.
Pole.
Hata hivyo usikai sana, maana nilimwacha Fina hapo njia panda.
Ah, ndo mnaenda.
Nakuletea hii hapa ya jana.
Hai jamani.
Na leo tumekupikia, tumekujazia kwenye chupa zako, na hii jioni nitakuletea lako.
Yaani nyie rafiki zangu nyie. Nashukuru.
Kwanza leo asubuhi kimewaka nyumbani kwangu balaa.
Nini tena?
Dadako mama kaja. Kaja kanikuta amechamba, kwanza tumechambana. Unafikiri nimemwacha?
Yaani mama alikuwa anakuchamba wewe.
Kalichamba na mimi nikamchamba vizuri. Alafu inavyoonekana wale hawajui Samira yuko wapi.
Uwe Samira. Samira mwanangu. Fanya mamangu uende kwenu.
Ah, mabwana mimi nitaenda kesho.
Kesho hivyo umemuona mama alivyokuja kwangu?
Ah. Hivi mnajua kwamba mimi bado sijapona vizuri eh? Haya mnavyotaka kuniharakisha mimi niendelee inahusu.
We mamako unamjua jinsi alivyo Samira. Mimi sio kusema sikupendi mamako, ninakupenda kweli, lakini mdogo wangu yule akili yake ninaijua mwenyewe. Unanitafutia matatizo mwanangu. Sikufukuzi nyumbani kwangu aka, lakini sasa mama yako we unamjua. Eh? Unataka nifanye nini mimi?
Unataka kuniambia kwamba wewe hujamzoea mdogo wako?
Yule azoeleki na mtu aina yoyote.
Ah, wasiwasi wako.
Nani aliyemzoea yule?
Ah, bwana mama wewe nako anakupa tabu wale, mimi nishawazoea. Yaani wala.
Mimi naenda mama.
Haya mama, karibu.
Mama, basi mimi nafika hapo mara moja, kuna mtu namwangalia. Sawa. Haya, mimi niko hapa.
Mapungufu ya mwanadamu, ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu.
Salama msema. Lukai nimemkuta.
Samira. Make sure basi unampa maagizo yake. Vunga basi kama uelewi. Baby, karibu.
Huyo msichana leo sio mara ya kwanza namuona. Ndio yule ambaye kwa mnashikana mikono kule uwanjani. Leo anafunga mlango wako. Kuna kitu gani kinaendelea?
Baby, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Huyu ni shemeji yangu, nilikuwa nampa tu maagizo. Huyu ni demu wake yule mshikaji wangu yule ambaye anacheza namba 5. Kitasa. Sentafo Hassan Banda yule.
Unanidanganya na leo tena eh?
Sasa mimi nikudanganya ili iweje? Ndio demu wake.
Mimi naumwa tangu juzi, sina pesa.
Pole. Vitu vingine tuzungumze ndani. Twende ndani tukazungumze. Karibu.
Umeanza?
Hamna baby, yule ni shemeji yangu.
Nakuangalia. Kwa tokea jana nilipoondoka nyumbani sijarudi. Nimelala kwa mama mkubwa. Anasikia leo mama kaenda pale kwa kina Mwajuma pale ambapo tunapikaga uji, tunapajua.
Napajua.
Kaenda pale. Amechambana na Mwajuma. Yaani nasikia wamechambana kisawa sawa. Tunajua domo lake mda mama.
Sijaelewa pointi yako hapa. Ninaona kama unazunguka zunguka. Hem, niambie pointi yako ya msingi. Yaani kwa fikra zangu nahisi kama unataka kuja kuishi hapa.
Nani kaongea kuhusu masuala ya kuja kuishi hapa? Yaani mimi sijaongea hivyo, na isitoshe mimi mwenyewe sipendi kuishi na mwanaume ambaye sio mume wangu wa ndoa. Lakini nimeona tu nikwambie kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na yaani sidhani kama nimefanya makosa au nimekosea.
Haujakosea. Hujakosea kabisa. Kwa sababu akili zangu zilikuwa zimeenda mbali, maana kuishi wawili ni kipaji hicho. Lazima ubarikiwe. Lakini hata hivyo umeniambia tokea jana hujarudi nyumbani. Alafu dada yako ameenda amekwenda kutukana. Nini tatizo? Kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Hebu nishirikishe. Hebu niambie.
Yaani nikisema kwamba tuanze kuongea hapa sasa hivi hatutamaliza. Nitakwambia ni story ndefu, lakini sitakwambia leo. Nataka niende zangu. Nataka niende.
Samira, unaiona furahisha sana wakati mwingine.
Kwani
Wewe unajua fika kabisa hatujaonana karibia siku 3. Alafu leo umekuja eti unasema unataka kuondoka. Kweli?
hivi baba, unasahau kwamba nimekuja hapa nimekuambia kwamba kuna matatizo nyumbani na unajua fika kwamba niko kwa mama mkubwa sasa hivi. Yaani hapa nimemwaga mama mkubwa, nimemwambia kwamba narudi sasa hivi. Nimemwacha anafua, atakuwa kashamaliza. Sawa.
Baby, si unajua nimekumisi sana.
Hivi unajua kwamba na mimi nimekumisi sana.
Ushinde mpaka jioni.
Lakini sio leo. Sio leo mpenzi wangu. Nitakuja. Sawa. Kwanza unatakiwa kwenda mazoezini. Sawa.
Hicho ninachokijua.
Alafu nimekuona umeumia umia. Utakuja kufa.
Bwana, jana mazoezi nimeumia, hamna, siwezi kufa. Unajua nini? Siwezi kuacha mpira.
Una midonda kila sehemu.
Mpira ndio maisha yangu.
Unasema mpira wa maisha yako, mpira wa maisha yako utakuja kukuua.
Siku moja nitatoka, alafu utakuwa Samira mke wa star.
Inshallah. Nisikiliza.
Ndio.
Au ninunia. Kwa sababu nimekatalia.
Haya, ngoja. Hamna, njoo wako wa nini? Tupie manake.
Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni,
Siku nakwambia Samira ni mwanamke wako unanikatalia. Leo niko nafanya.
Sikiliza, hayo ni mambo ya kuzalishana. Hebu niachie basi.
Sikuachii.
Niachie basi tuzungumze.
Sikuachii.
Ah. Okay. Fanya basi kitu ambacho nataka kufanya.
Hivyo unajikutaje? Yaani unajionaje? Eh? Unatuchanganya kama viungo vya pilau kwenye sufuria, unajisikiaje yani? Sikia nikwambie kitu kingine. Kama wewe umezoea umaraya, umario, sijui kitu gani huko. Mimi siwezi kuwa na mwanamume wa hivyo, sawa?
Hivi, naomba nikwambie kitu kimoja tu. Wewe na Samira nani zaidi?
Kwa hiyo Samira zaidi. Sasa kama Samira zaidi kwangu unatafuta nini? Kila siku unanisumbua ili weje?
Sijui.
Sasa nisikilize. Kama Samira dhahabu, basi endelea na dhahabu yako. Alafu mimi bati niache na maisha yangu. Sitaki unisumbue, sihitaji message wala simu yako.
Hebu njoo, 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 njoo. Njoo, njoo.
Unasemaje? Unasemaje? Sema hapa na
Njoo. Sikwambia uje. Sikiliza. Vitu vingine sio vya kubabanya babanya mitaani, ni mambo ya kutiana aibu haya. Hivi vitu tuko tukaongelee geto. Hebu tangulia geto mimi.
mie huyo nitangulie geto.
Mimi ndo nimesema.
Kamchukue Samira atangulie geto, sio mimi. Sawa.
Sikiliza. Tangulia geto kabla sijakupiga mitama.
Niachie basi.
Unasikia?
Sisi uniachie.
Makei. Umenipelekea mwalimu kasema. Eh?
Jembe.
Ah, Makei boss, usinifanyie hivyo.
Naona msemo
Hakuna siku ambayo nimepitisha pasipo kulipa, hakuna.
Cheza basi, changamka na wewe ni.
Jamani Makei, wewe wiki iliyopita si ulikuwa umejadiliwa wewe, lakini kipindi hiki si inabidi mimi ndo nijadiliwe, lakini na mimi si nimekwambia kabisa kwamba jirani yangu pale kuna msiba nimeenda kuzika.
Kwangu.
Ah, Makei usinifanyie hivyo jamani. Nimetoa hela zote wiki iliyopita na wiki yote nimetoa. Makei subiri nitakupigia, ngoja nitakupigia.
Jamani mama, mpaka tukanyagane. Kwani huwezi kupita kistaarabu?
Hivi umemuona mamako alivyoruka hapa? Kama wauza mitumba wameona askari jiji Kariakoo.
Nimemuona kauka kama nini.
Ah, sijapenda kwa kweli.
Yaani sijui ukoje, kaona hela, napenda hela kama nini huyu mwanamke. Huyu msichana wake alikuwaje?
Utasema hilo danga la kwake.
Jembe.
Ameenda mai, yuko alamu.
Mbili.
Hapo mbili.
Haya.
Danga pambe.
Nimeiona. Yaani hiyo mama nimeiona. Haina hata autofocus. Iko clear. Haya, mapema tugawane. Nini nini?
Wapi? Inakuhusu kitu gani?
Tugawane hiyo hela kwani ulivyopewa pale mimi sijakuona.
Jamani inakuhusu?
Isinihusu kwa sababu gani? Mbona wewe mimi za kwangu za udalali unatakaje?
Yule wa kwangu mimi nimemzaa na ile ni haki yangu mimi, tunyamaze. Alafu hata hivyo usinitie hasira bwana wewe. Wewe unajua yule pale wangapi aliyokuja leo?
Mama unaromba.
Ah, ngoja kwa wangapi yule? Wa saba. Nakosa ila kijinga jinga hivi kwa puzo mtu mmoja bwana.
Samira.
Ah.
Unajua Samira ni wakupigwa yule.
Leo mwanzo inaniuma wewe, natamani kumtapika yule mtoto. Yaani kama kapitia njia katika tumbo langu
Hebu cheza mwali kigego huyo.
Nicheze nini?
jamani, njoo una tatizo gani lakini?
Ah.
Mpumbavu mkubwa. Mimi naona tu Dalia! Dalia! Ngoja aje achukue vocha afu tumpige yule mtu au sio? Tufanye kuondoka maana hii makeup toka saa 4 asubuhi nimeiweka.
Basi sawa. Makala tako na wanatia uvivu size.
Sasa ndio nini?
Ila nyota si imekaa. Ah, mchezo wa nini?
Bwana ukiitwa sio unafanya haraka? Sasa ndio nini? Njoo kae hapa. Uwe vipi?
Linajivuta jamani, limekaa jinga jinga.
Sio ukoje muone kwanza. Alafu wewe macho vyako hivyo kama panya wewe. Wewe unajua Samira aliko wewe. Uongo. Unajua, hebu mpege kwanza ile shilingi 10,000 akanunue vocha.
Hebu shika.
Ukalete za 5,000 5 mbili afu ukija hapa.
Jamani. Chukua tatu hapo.
Ndio. Sasa si hiyo hiyo tutagawana bwana mama.
Tutagawanaje kile umesema 5,000 5,000 mbili, lakini mambo unakuwa na asili ya uchoyo na wewe nawe.
Bwana liache liende linanitibua kama nini hapa.
Ah.
Hivi mama hajui Samira aliko?
Huyu ndo anajua kila kitu, ndo kigego mwenyewe huyu.
Sura yako tuangalie vizuri msichana tuonane. Vipi? Unajua aliko Samira wewe?
Mama, katika siku zote leo ndo muongea kitu. Mwalimu wako amefuzu kabisa. Wewe, naomba utoke uje huku. Naomba utoke uje huku bwana, si likoje hili?
Utoke ukiambiwa uwezi.
Mshenzi wewe. Kweli imekuwa zembe zembe kama hujazaliwa na mimi katika tumbo moja, lakini wewe umemrithi nani? Kisura tofauti na hata kile kiufahamu wako hata ushapuuna. Mamangu nahisi alichiti.
Kachepuka so.
Sasa sikiza nikwambie. Unanijua vizuri, sio mgeni na wewe. Alafu nikiongea na naomba uniangalie usoni. Na Nataka unijibu swali langu. So wajifanya unampenda sana yule mpumbavu mwenzio eh? Ya kwamba mambo yake yote katika moyo wako eh? Naomba unijibu swali langu. Amekwenda wapi? Basi.
Dada, sijui Samira alipo.
Wewe hujui Samira aliko wewe? Sasa unamlilia nani hapa? Hiyo michezo unamtolea nani? Mshenzi nini wewe? Wewe unajua kila kitu afu mimi sijui aliko. Toka hapo nenda kanunue vocha. Ulikoje? Eti linalia.
Unamwendekeza sana ndugu yako.
Wewe nao usinipangie sheria jinsi ya kumpiga. Usinipangie sheria nakwambia.
Mtu sifuri hajui kufanya chochote, madila tu kutwa.
Yaani ya kukosa watu au saba kama walioingia roho inaniuma.
Eh?
Au watu waliokuja wanapishana wananiambia.
Hata kama wale makini wengine walikuwa kuhusu. Kwani pesa unapokea wewe?
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu.
Kama unaona pale kwa mama yako anakusenga. Mimi niongee na mjomba wako akupe hela ufunge chumba. Fanya biashara.
Nadhani mama anaweza kanielewa kweli.
Sasa unafikiri utaishi maisha gani kila siku?
Mama mkubwa umemsahau kumbe mdogo wako.
Eh?
Hawezi kunielewa mama, anaweza akanifanyia kitu kibaya sana.
Hapana bwana. Eh? Mtu unakaa kwako unafanya biashara zako mwenyewe, akija kufuatilia tena si anatafuta mengine huyo.
Maana mpaka kuna wakati nakaa najiuliza, hivi yule ni mamangu kweli ama ameniokota?
Yule ndiyo mama yako mzazi na ndiyo mwenye uchungu na wewe, tena wa uchungu kabisa. Na mimi ndo nimemkanyaga maji ya uzazi.
Sasa mbona ananifanyia vitu vya unyama hivi kila leo?
Roho yake toka utoto wake. Mimi nashindwa kumuelewa mdogo wangu, sijui ana pepo gani, sijui ana pepo la ajabu gani. Mimi mwenyewe dada yake hanithamini. Eh? Hai, semsewe. Eh? Yaani mimi nashindwa kumuelewa yule mdogo wangu kwa kweli.
Mama mkubwa, niambie ukweli, usinifiche.
Mimi siwezi kukuficha mwanangu hata siku hii. Wewe ni mwanangu wa kike na mimi ndio mama yako. Siwezi kukuficha. La ningekunong'oneza kwamba yule sio mama yako, labda akakulea. Lakini yule ndio mama yako wa uchungu. Miezi 9 tumboni kwake. Sasa kama vipi wewe amua tu, mimi niongee na mjomba wako afanye mpango.
Ajue wapi?
Ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi?
Ulikuwa wapi siku tatu zote mwanangu eh?
Mama mdogo, nilienda kwa mama mkubwa. Hivi mimi ningeendelea kukaa hapa, si ningekufa mimi?
Lakini mwanangu, unajua vizuri sakata la mama yako.
Naweza mama yupo kamuulizia.
Mamako yupo, kwa nini unondoka bila kuaga watoto?
Mdogo, nilikuwa naumwa ningeshindwa. Shika mama.
Shika kama unaona mali. Nani wewe mpaka nikuulizie? Una kipi hasa? Kwa hiyo mshakaa mshapanga taratibu zenu huko, ukaona kwamba yule mpumbavu, ngoja tu nikamdanganye kwamba nilikuwa unanijua vizuri. Kaa kimya. Unanijua lakini kwamba yule mpumbavu ngoja tukamdanganye hivi, ushajiuza. Siku ngapi umekaa? Siku tatu.
Mama,
Kaa kimya, nimekwambia kimya, unanijua. Kimya nakwambia. Nataka pesa ile siku ya kwanza, ya pili dada, ya tatu. Pesa niione. Alafu kitu kingine nikwambie tu kwamba kwangu umekuja kwa bahati mbaya wewe. Kwangu umekuja kwa bahati mbaya. Na unajua kabisa
mama nisamehe.
nitawavuruga wote. Yaani wote nitawavuruga. Kwangu umekuja kwa bahati mbaya kana kwamba hii mimba iliingia. Toka umeingia. Wewe unadhani maisha mimi napenda? Mimi sikuwa hivi mimi. Sikuwa hivi. Haya maisha si yangu. Lakini wewe umekuja na mikosi yote. Laana zote umekuja nazo. Toka nimekuzaa mambo yangu yote yameharibika. Yote yote kwa ajili yako wewe. Sasa mimi nitakukomesha leo.
Ndugu yako wa tumbo moja asipokuthamini, mzazi wako asipokuthamini, umlilie nani? Marafiki ni wafariji, wengine wasaliti, wezi jua machoni. Marafiki ni wafariji, wengine wanafiki, wahifadhi moyoni.
Mama mdogo, uko na nani?
Mapungufu ya mwanadamu
Una uhakika?
ndo ukamilifu.
Wanadamu maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi?
Basi mwanangu, basi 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 mwanangu, tulia.
Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu.
Tulia mwanangu, haya yote yana mwisho. Basi basi basi, usilie mwanangu, basi basi mwanangu, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Wewe ni wa thamani sana, na kila mtu atakapokuja kutambua thamani yako atakuja kujua kosa lake, kwa nini alikuwa anakufanyia hivi. Na sasa mwanangu, naomba nyamaza. Basi mamangu, nyamaza. Basi mwanangu, basi nyamaza mama, basi basi mama.
Mbona nne sasa?
Yes, ndo ya huduma.
Ya huduma ndiyo bei yake na ya kwangu.
Unapenda hela eh?
Napenda hela nini? Hiyo ndio sheria.
Sawa.
Nipe ya kazi, nipe yangu. Hapa sasa swadakta. We msichana, binti, yani wewe jeuri kweli yani. Umeona hela napewa hapa ukageuza shingo yako. Basi umeona nyekundu zinashamiri namna hii. Afu kwa ujeuri wako ukageuza tena huko shingo, ulikuwa na maana gani? Na leo idadi ya chini sana leo watu 12. Nitapigia hadi watu wa zamani leo. Nimekaa mwenyewe golini. Ha, utafurahi.
Mzima.
Na sikuelewi. Maana umekuja puka.
Pambe tu.
Hiyo raba vipi? Mbona mambo mapya, mambo mapya. Nipe kaifa.
Kuongea sana shoga yangu kaji kausha mate bure. Siangalie mambo ya raba. Zungumzia mtu alionunua raba, vitu vimeshuka hivyo. Toka Oman.
Toba.
Riari mama.
Kitu kimeingia. Subiri hapo. Subiri hapo hapo niingie zangu ndani. Nikajifukize udi. Shutu nikiwe kama jini.
Kazi ya kwako shoga.
Sasa vya nani?
Vitu vinataka vindu hano, vitu ngasa mbaya, eh? Vitu vyote vyote. Arua na tende. Tulizana tu hapo.
Kwa hiyo ndo unaninyima kazi eh?
Ni makazi wapi tulia.
Habari za hapo?
Salama, karibu.
Ah, nashukuru Mungu, niko poa. Vipi bi mkubwa nimemkuta?
Hayupo. Wewe shida yako nini bwana? Unataka huduma au unamtaka mama?
Nahitaji huduma.
Hmm?
Sasa choko unazunguka muda wote kitu gani? Uoga tu.
Wachukua stuli ile pale ukae hapo. Subiria huduma. Ah, unaenda wapi? Subiri huyo hapo. Fanya mambo. Wewe unakaa nini? Umemwona mwingine si usimame pale pale uunganishe. Unakuja unakalisha makalio yako hapo, maana yake nini? Kaka, naomba nani wewe?
Kwa zao gani ambayo tunafanyana
Dharau gani? Ha, unaona wewe lakini mtu mpaka anasema dharau. Sasa mbona hii tena?
kwa ajili ya usumbufu? Ila akija mama mwambie alichonifanyia sijakipenda kabisa.
Kafanya nini?
Nimeshamwambia Samira ameshakuwa wangu. Hatakiwi kutoa huduma kwa mtu yoyote. Sasa hii dharau gani ya kupishana na watu milangoni?
Yaani hivyo kumbe hivi akitulia, akatulia vizuri sana, anaweza kutengeneza asali eh?
Kwa hiyo mnacheka dharau au?
Ah, hamna dharau. Sawa, akija nitampa ujumbe wako.
Make sure.
Karibu.
Ndugu yako wa tumbo moja
Yani
Yaani yule kanitoka.
asipokuthamini, mzazi wako asipokuthamini, nani?
We nini sasa? Kinachokufanya hapo unashukuru Mungu nini?
Marafiki ni wafariji, wengine wasaliti, wezijua machoni.
Afu kumbe mshenzi eh?
Marafiki ni wafariji, wengine wanafiki wahifadhi.
Mwanampotevu
Za saizi jamani. Salama. Dada Juma nakuomba mara moja.
kwema kweli.
Mwenzangu hata sio kwema.
Kuna nini sasa?
Usikii bwana, panda hata hapa.
Mungu wangu,
Kwa hiyo ina maana Ulukei ndo anakupiga hivi?
Hata sio Luke.
Kumbe nani?
Mama.
Mama. Sasa na utu uzima huo ulionao Samira, kweli mama anakupiga? Ah, sababu nini?
Kosa kipindi kile nilivyokuwa nimeenda kulala kwa mama mkubwa siku 3.